Babangu ndio natafuta juu chini.
Lakini wewe ni bwana yangu, wewe ni bwana yangu na mtoto wako niko naye hapa.
Mtoto hata ukiangalia hatufanani na huyu mtoto.
Mtoto wako niko naye.
Hata ukiangalia hatufanani na mtoto.
Mtoto niko naye wako.
Sisi
Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel at Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in African guys. As you know, we are still at the story of Billy. Billy ni yule kijana ambaye alikuwa ametoka nchi ya ng'ambo kuja Kenya kwa sababu ya kumtafuta baba yake, na venye mliona last time baba yake aliweza kupatikana, na tuko hapa na Billy. Nikapata simu kwa mwanadada mmoja, alinipigia simu akaniambia ana mambo na kuniambia mimi. Sasa nikasema, nikamuuliza mambo yenye unaniambia ni juu ya nini, akaniambia it's concerning Billy. So venye tuliambiwa na daktari last time, like we are not supposed to go anywhere without daktari, and that's why I'm here with daktari na Billy. Singekuja sisi wenyewe juu maybe something bad might happen. So niko na Billy hapa sasa.
Poa sana.
Daktari, mambo sasa?
Yes. Poa poa.
Grace.
Hi. So niko hapa na daktari na wenzangu na Billy na mwenye amenipigia simu. Sasa hata sijamuuliza jina yake. Unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Okay, unaitwa Grace. So ulikuwa umetuita ukaniambia the story you are going to give me it's concerning Billy.
Yeah.
Ndio maana nimekuja nikasema let me come with daktari. So ulisema wewe ni fan wangu na tunajua vile tunafanya kazi.
Yeah.
Sasa unataka unieleze uniambie shida ni gani ama kumekuwaje? Do you have any idea? Utuambie maybe ni mali imeibwa ama nini? Yeah? Billy unamjua huyu?
Wewe simjui.
Okay.
Nijui aje na wewe ni bwana yangu.
Eh?
Nataka kusema nijui ni bwana yangu.
Ah, wewe simjui.
Bwanako?
Yeah, ni bwana yangu.
Wewe simjui.
Billy.
Yeah.
Anasema ukweli huyu.
Aliniacha na mimba ya huyu mtoto.
Billy, mbona umevaa specs?
Wewe simjui kabisa.
Anijui aje na yeye ni bwana yangu.
Wewe simjui.
Yeah, ni bwanako.
Eh.
Aliniacha na mimba ya mtoto.
So you want to tell me like this kid ni wa huyu?
Yeah, huyu mtoto ni wake.
Ana miaka ngapi?
Hata
Hapana, huyo sio mtoto wangu. Huyo sio mtoto wangu kabisa.
Ana miaka ngapi?
Huyo sio mtoto wangu.
mtoto ako na miaka 4. Na hata hakuna na anisaidiangi, hakuna anisaidiangi hata kidogo.
Hata ukiangalia venye mimi nafanana hatufanani na huyu mtoto. Huyu mtoto sio mtu wangu. Huyu sio mtoto wangu.
So ilikuwaje mpaka mkaoana? Because mimi nimejua Billy akikuja na mpenzi wake kutoka majuu. Imekuwaje? Eh?
Aje.
Ilikuwaje mpaka mkaoana na you are not together? Because mimi nimeona Billy akitoka na mpenzi wake majuu.
Hai, hapana, hana mpenzi mwingine, ni mimi tu.
Na si uliona kulikuwa na mpenzi?
Alikuwa na mwingine lakini mimi ndio tumeoana, tulioana na yeye. Mimi tulikuwa tunaishi na yeye pamoja.
Mlioana lini? Aha. Ilikuwaje?
Sasa mimi sijui kama ako na bibi mwingine.
What happened? Bado mko pamoja?
Hatuko pamoja, aliniacha.
Kwa nini?
Sijui kwa nini aliniacha, alitoka akaenda.
Mbona siwaelewi? Billy.
Lydia, unasema ukweli?
Nimetumia milioni 3 kukuja hapa Kenya.
Milioni 3.
Nimetumia milioni 3 kukuja hapa Kenya.
Umetoka nchi gani?
Nimetoka Germany.
Sasa jamani, mtu anatokanga na 3 million
Yeah, nimetumia hata zaidi ya milioni 3.
kukuja Kenya?
Yeah.
Daktari.
Kushughulikia huyu mtoto kila kitu.
Unajua mama kukusaidia.
Kushughuli kulea ama kukuja transport?
Transport, kulea, kila kitu, hata ni zaidi, lakini
Sasa unasema kitambo uzae mtoto umetumia milioni 3.
Nimetumia hata ni zaidi ya milioni 3.
Mtoto wa 4 years.
Yeah.
So kila mwaka unatumia na 9 point something million. Yaani 900,000. Labda ni more than that.
Ni zaidi.
Unatumia hizo pesa mingi ukifanya nini?
Matumizi ya mtoto ni mingi. Mambo na hospitali, mambo na mavazi. Sasa ako 4 years, anaenda shule. Yeah, na kumlea. Pia ile nyumba tunaishi.
Anyway, Billy,
Sasa alikuwa anaishi huko ama alikuwa anasoma wapi?
Yes.
Mtoto alikuwa anasoma shule ingine ya private.
Huko nje.
Yeah.
mlipatana aje mkaoana na huyu bibi yako Billy?
Okay. Huyu madam
Lakini mara ya kwanza Billy, mbona umetudanganya?
sasa itabidi tu niseme ukweli, lakini mtoto sio wangu.
Sema ukweli. Mtoto ni wako.
Mtoto si
Yeah, mtoto
Mtoto ni
wako lakini sema
sio wangu.
wako.
ukweli. Okay.
Wacha niseme tu ukweli.
Unataka kuniruka?
Siwezi kuruka, lakini mtoto na si wangu.
Maana unataka kuniruka?
Na ndio maana nilisema huyu madam simjui, sababu mtoto si wangu.
Hebu sikia ananiruka, unaniruka. Unaniruka.
Yeah, mtoto si wangu.
Na wewe ni bibi, na wewe ni bwana yangu.
So wacha nikuelezee venye kulikuwa ndio tukapatana na huyu madam.
Songa nyuma.
Acha tusikie akidanganya.
Sisi wenyewe babangu alikuwa anakaa Germany. Babangu ndiye alienda Germany kwanza, then dada akanipigia simu niende huko. So kufika huko Tukakaa miezi 2, dada akaniita akaniambia amepata msichana mrembo sana. Na mimi venye nimetoka Kenya sina mwanamke. Akaniambia, kijana wangu, nataka nikupe mwanamke. Na wakati alinionyesha huyu madam, pia mimi nikafurahia. Lakini dada aliniambia niende niongee na huyu madam ili tupate mali. Unaona? So mimi nilienda nikakatia huyu madam. Hata ukiangalia mimi na huyu, huyu ni mkubwa wangu. Lakini because of my dad nilikubali kukaa na yeye. So tukapendana yeye na hivyo hivyo hivyo.
Because of your dad na mali.
Na yeye.
Alinipenda sababu baba yangu alikuwa tajiri, baba yangu alikuwa na pesa. Na pia
Babangu wakati aliniambia hivyo pia mimi niliingia box. Nikakubali kama babangu anataka nikae na huyu ndio tupate mali. Juu wakati nilipata babangu pale hakuwa na pesa vile. Na akaniambia nikiwa na huyu, nikiwa na huyu tutakaa kama hawa.
alinipenda sababu ya pesa.
Na nikaenda nikaambia huyu madam venye mimi ni kijana mzuri, na yeye pia alinipenda. Ukiniangalia hata venye nimevaa, tumetoka mbali sana.
Alafu unaniruka, unaniruka na mimi ndio nimefanya ukue hivi smart.
Tumetoka mbali sana. So mimi singeangusha babangu. Na nilienda nikatreat madam vizuri sana, hata akaingia box na mimi nikaingia box yake. Ili tupate pesa kulingana venye babangu alisema. So madam kidogo ni muoe. Na mtoto nayo kiukweli mtoto si wangu. Chenye ilifanya tukosane na huyu madam,
Wacha kuruka, mtoto ni wake.
Mtoto si umesema mlikuwa pamoja
tulikuwa pamoja ndio, lakini mimi as a
Mtoto ni wako, mtoto ni wako.
for the past 4 years hamjaionana
man,
Mtoto ni wako, wacha kuruka
na yeye.
yeah, ni kweli.
mtoto wako.
So as a man pia mimi mwenyewe najijua. So huyu madam chenye ilifanya mimi nilikuwa nampenda kabisa, lakini yeye bado alikuwa ananichezea.
Hakuna hiyo nayo umedanganya.
Alikuwa ananichezea. Hata there is a day wakati nilikuwa nimetoka naenda kazi, nikiwa kwa barabara nikamwona na mwanaume wamesimama nikasimama, nikatoka kwa gari nikaenda nikamuita na huyu mwanaume.
Hebu sikia haki uongo, hakuna kitu kama hiyo. Uongo, hiyo ni uongo.
Na hadi huyu mwanaume alitoka mbio sana.
Hebu sikia uongo.
Nikamuuliza, huyu ni nani kwako? So mimi wakati nilikuwa naenda job, si niko kwa barabara na drive. Kufika hapo mbele naona bibi yangu. Nikastuka sana. Na huyu ni nani naona?
Acha kuniita auntie, niite mom.
Nika slow down nikasimama. Kufungua kioo naona bibi yangu amesimama na mwanaume. Nikatoka kwa gari mbio nikaenda nikamshika na nikashika ule mwanaume. Nikamuuliza, who are you?
Ngoja.
Akaniambia huu ni best yake.
Mimi
Nikamuuliza, uliniambia ni best yako, mnafanya na yeye nini saa hii? Na saa hiyo ukweli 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 aliniambia hivyo.
nikafanya hivyo mimi. Wewe acha kunichezea wewe. Mimi nikafanya hivyo, wewe ni bwana yangu.
Hapana, hakuna.
Usipigane,
Wacheni vita, wacheni vita, wacheni vita,
Ukweli.
Mimi
Nawaambia ukweli.
wacheni vita.
nikafanya hivyo kweli?
Ona mam, mam,
Kwani unaniekelea?
Nawaambia ukweli.
Kwani unaniekelea
mam, mam, mam.
Ni ukweli, nawaambia ukweli.
swali? Kwani unaniekelea?
Nawaambia ukweli.
Ona, fanye mama, kaa tu chini.
Ukampata akiwa?
Yeye ni bwana yangu. Kwani unaniekelea?
Wamesimama na mwanaume tena wameshikana naye hivi.
Unaruka mtoto na mtoto ni wako.
Nikatoka kwa gari nikaenda nikawashika na mwanaume akatoka mbio.
Unaruka mtoto.
Nikamuuliza, na ule mwenye anakimbia ni nani?
Mimi na venye nakupenda.
Akaniambia huo ni best yake.
Venye nakupenda unaweza nifanyia hivyo kweli surely?
Nikamwambia umeniacha kwa nyumba saa hii morning, umeniwekea chai mimi niende job na tena nakukuta kwa barabara umesimama na mwanaume.
Hakuna, hiyo nayo unadanganya. Hiyo nayo ni uongo.
Nikamwambia basi ni sawa, wewe rudi kwa nyumba, mimi naenda job.
Hiyo ni uongo. Hakuna kitu kama hiyo.
Juu sikuwa nataka hiyo pressure. Mimi nikaenda kazi. Tukarudi tukatengeneza hiyo story na yeye vizuri.
Acha kudanganya.
Huyo madam nilikuwa nampenda mbaya sana.
Siwezi nikakucheat.
Nilikuwa nampenda vibaya sana.
Siwezi nikakucheat.
So kidogo kidogo tukarudi kwa nyumba. Nikamuongelesha, nikamuongelesha, akaniomba msamaha. Akakubali, akaniambia nilikukosea lakini hutawahi pata kitu kama hiyo.
Acha kunidanganya.
Unaona?
Wacha, hakuna.
Hapana, wacha tu nielezee. Mimi nilikuwa nakupenda lakini ilifika mahali nikachoka. So tukakaa sa family, tukatengeneza store, tukastay.
Ah, hiyo yote my dear, hiyo yote unaongea ni uongo.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo yote unaongea ni uongo.
Mimi saa hii hapana. Saa hii unanitaka sababu ya pesa.
Hiyo yote unaongea ni uongo.
Mimi saa hii mahali nimefika siwezi enda na yeye mahali.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi saa hii niko na pesa.
Hakuna, hiyo yote ni unadanganya.
Mimi mahali nimefika saa hii niko na pesa.
Hiyo yote unasema ni uongo.
Wacha niulize.
Sawa, wacheni vita, wacheni vita,
Hakuna, kwa nini anadanganya?
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
wacheni vita.
Ah, hapana hiyo.
Usishike nguo yangu, usishike nguo yangu.
Ah, hakuna.
Niulize swali.
Yes.
Sasa ulimpata akiwa amesimama na mtu, hiyo ndio uliona tu amecheat ama ni
Venye nampenda, kwa nini unaniekelea?
Sasa wakati nilimpata na huyo nikarudi. Tukaongea na yeye na akaniomba msamaha.
Kwa nini unaniwekelea kwa nini hizo vitu zote na venye nakupenda my dear?
Kidogo kidogo tena my friend akakuja akanipigia simu amemwona mahali. Nikaenda, nikawapata wamelala mahali lodging.
Ah, hakuna.
Mimi nikampata na huyo mwanaume tena kwa lodging.
Hiyo yote anasema ni uongo.
Ukweli, ukweli.
Hiyo yote unasema ni uongo.
Ukweli nilimpata mimi na yeye nikamwona na macho yangu hivi.
Hiyo yote ni uongo my dear. My dear, kwa nini my dear unadanganya? Hiyo yote unasema ni uongo.
Saa hii anadanganya sababu niko na pesa.
Hiyo yote unasema ni uongo.
Mimi saa hii hakuna mahali naweza enda na wewe.
Hakuna. Hakuna, mtoto ni wako.
Mtoto sio wangu.
Mtoto ni wako.
Okay? Alikuwa na mimba hata hiyo wakati tulikuwa tunakaa na yeye.
Mtoto lazima ulipe hiyo pesa, lazima urudishe hiyo 3 million na zaidi.
Mimi sina shida na hiyo pesa.
Ndio niendelee na kulea mtoto.
Hapana, hakuna.
Tafadhali mtatulia.
Mtoto ni wako. Kwa nini unaruka mtoto?
Mtatulia. Mtatulia, mwache mambo.
Mtoto siwezi ruka lakini mtoto si wangu.
Wacha issues mingi, wacha.
Anaruka mtoto na bado ananiruka na yeye ni bwana yangu shwari.
Sasa mam.
Hapana, mimi
Kwa nini
Aya, sawa, sawa,
sio bwanako, mimi sio
unaniruka?
sawa,
bwanako.
Unaniruka kwa nini?
sawa, sawa, sawa.
Hapana, mimi sio bwanako.
Kaeni chini.
Yeah.
Sasa wacha nikwambie, si wewe ni fan wangu wa YouTube.
Ni sawa, sikatai.
Na si wewe ni fan wangu wa YouTube. Na si mnajua tuko
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini
na daktari hapa.
Yeah.
hakuna.
Na mnajua daktari adanganyangwi. Ni nini shida? Kama mtoto ni wako bro, itabidi you take responsibility.
Yeye ndiye ananidanganyilia.
Hakuna,
No.
Hapana, mtoto si wangu.
mtoto ni wake na yeye ni bwana yangu.
Kama mtoto ni wako, Kama mtoto ni wako, you will take the responsibility.
Hakuna pahali unaenda. Yeye ni bwana yangu.
Mimi mambo na kuoa hapo sijui, lakini kama mtoto ni wako, you will have to take the responsibility full.
Yeah.
Kulea mtoto.
Lazima ushughulikie mtoto.
Sawa?
Yeah.
Na yeye ni bwana yangu, lazima pia mimi anishughulikie.
Ule mwenye nilikuacha nayo ndiye alikuwa bwanako.
Hakuna, sina mwingine, hakuna, sina mwingine mimi.
Mimi sasa sio bwanako. Sasa unanitafuta sababu ya pesa.
Sawa, sawa mam.
Sina mwingine.
Mimi sasa unanitafuta sababu ya
Haya, kaeni chini,
Sina
pesa.
kaeni chini,
mwingine.
Hapana.
Yeye ni bwana yangu na sina mtu
kaeni chini.
Mimi sasa sio bwanako.
mwingine.
Sawa, sawa basi, kaeni, kaa tu chini, kaa chini, kaa chini.
Hakuna.
Kaa chini tuongee hii mambo.
Sina mwingine, wewe ndio bwana yangu.
Unajua, let me tell you something here.
Na lazima ushughulikie mtoto.
Kitu moja mnafaa mjue. Hapa hakuna kudanganya, si ndio?
Hakuna, mimi sidanganyi, yeye ndiye anadanganya.
Na mnajuanga mtu akidanganya vile kuna tunaweza fanya, si ndio?
Yeye ndiye anadanganya, lakini mimi naongea ukweli.
Uko sure haudanganyi?
Sidaganyi, sijamcheat mimi.
Bro, uko sure haudanganyi?
Mimi siwezi danganya, nasema ukweli.
Unajua tumekusaidia sana na ikikuwa kama umetudanganya you will
Kweli.
Yeye ndiye anadanganya.
mess with us.
Okay, mimi mahali imefika siwezi wadanganya. Kitu yote mnaniuliza nasema ukweli. Siwezi danganya saa hii.
Hakuna.
So, unaona ni ukweli, si ndio?
Mimi naona, mimi nasema ukweli mimi.
Daktari, what is going on?
Yeye ndiye anadanganya.
Mama, hebu nisaidie mkono yako.
Ya kushoto ama ya kulia.
Nisaidie hii. Sasa mama, nataka kwanza nikuulize mara ya kwanza. Hizi vitu ambayo unasema ni za ukweli?
Mimi nasema ukweli kabisa. Hakuna pahali nadanganya.
Unasema ukweli?
Nasema ukweli.
Unajua vile nakuona, najua ni nini imekuleta mara ya kwanza. Nishajua ni nini imekuleta.
Niambie.
Umesikia?
Yeah.
Na vile mlipatana na huyu, najua yote. Sasa Rizy, kuna kitu nataka nikuambie. Unaona huyu kitambo apatane na huyu kijana ambaye yuko hapa. Baba ya huyu alikuwa ng'ambo. Babake alikuwa anafanya kazi kwa choo.
Baba huyu.
Baba ya huyu alikuwa anafanya kazi kwa choo. Alikuwa anaosha macho. Sasa huyu alikuwa anapita, anamuona, anampea kama 200, anaenda. Tena siku nyingine tena akakuja akampata hapo, akampea tena 200. Mara tatu akakuja hapo, akampata. Akauliza mzee, na mzee, nimeona kama uko na roho mzuri, wewe ni mtu mzee mzuri. Ni kazi gani umesomea? Mzee amesema yeye kazi yenye anajua sana sales. Unaona? Akasema oh, hiyo ndio umejua vizuri ne.
Sales and marketing.
Marketing ya, hiyo ndio najua. Sasa madam akamwambia babangu ako na kampuni.
Ni ukweli vile daktari anasema?
Babangu ako na kampuni mingi sana.
Akasema babangu ako na kampuni.
Na ndio kwa maana nilikuwa na hiyo roho ya kumpatia hata zaidi ya 200, 500, 300 hivyo.
Sasa vile alimwambia babangu na kampuni, wacha nikuchukue nikupeleke kwa babangu niende niongee na yeye.
Sababu yeye ni mzazi.
Na juu babake alikuwa anampenda sana. Unajua yeye ndio msichana mkubwa. Sasa babake alikuwa anampenda sana. Sasa yeye alijua akienda kwa babake, babake atamruka.
Hata.
Babake atapea huyo mzee kazi. Ile ambaye sasa alishapea baba huyu kazi. Wakafanya kazi, wakafanya kazi, wakafanya kazi. Mzee akamwambia, na nimeona wewe ni msichana mzuri. Na naona wewe bado ni mdogo. Sijaona kama wala uko na bwana. Niko na kijana wangu mzuri. Alikuja kunitembelea. Niko na yeye hapa. Madam akamwambia, sawa, kama uko na kijana mzuri ambaye juu wewe ndio babake, najua unamjua. Unaweza tu anaweza tu kuja tuangalie. Sasa mzee alikuwa anamleta kama ako na target. Ndio apate vile sasa kijana watapendana na huyu, ndio sasa msichana aingie box, ndio apate vile sasa watapata hii mali. Unaona? Hivyo ndio ilikuwa. Sasa vile kijana alikuja, mama akaona kijana, kijana akaona msichana. Lakini kijana already alishajua what is happening. Sasa mama vile kijana alikuja, wakaongea, wakaongea. Madam akakubali. Wakapendana. Vile walipendana, kijana akapata kazi.
Mbona una smile ama umeona ni ukweli?
Unajua naona ni kama hapo sioni kama ni kweli. Sababu mimi si mtu wa kutafutiwa. Hapana.
Lakini mama nikuulize.
Ni kweli baba ya huyu bwana yangu, baba yake ndiye alifanya nini? Alifanya tukajuana na huyu bwana yangu.
Mkajuana na huyu.
Kwa hivyo hapo si ati ilikuwa ni ati
Si alikuconnect.
Si yeye ndiye alikuconnect.
ni sawa ni aliniconnect, but mimi kijana wakati nilimuona nilimpenda.
Sasa hivi alikupea.
Yeah.
Sasa wewe ulijua tu ni mapenzi.
Ndio hiyo haungempata, ni alikuconnect na yeye.
Ni yeye aliniconnect, singempata kama si baba yake.
Kama si babake. Sawa. Sasa hivyo vile walianza kupendana, kijana akakuja akaanza pia akapata kazi.
Lakini unaniruka bwana yangu, unaniruka. Hey.
Mama bwana akuruki.
Daktari wetu ambie.
Unaona?
Ananiruka na ni bwana yangu.
Sasa vile
Mtoto ni wake, tumezaa na yeye.
Kijana alikuja akapata na mama, wakaanza kupendana, wakapendana, wakapendana, mapenzi ikaendelea. Mapenzi ikaendelea. Sasa kitu sasa ilileta wakaanza kukosana. Kumbe kuna vile mama pia alikuwa anafanya mambo zake
Oh, ye gani sasa kina mimi hakuna.
chini ya maji.
Alikuwa na cheat.
Alikuwa na cheat.
So ni ukweli venye
Hakuna.
Yeah.
Ah, hapana, hapana.
Yeah.
My husband, wacha
Sasa kuna
Daktari hapo unasema ukweli.
kudanganya.
una adabu.
Hakuna, hakuna.
Daktari hapo unasema ukweli.
Hapo unadanganya.
mama si ati ni uongo.
Hakuna.
So aliona pesa sasa akaamua kucheat
Mimi siwezi nikamcheat sababu nampenda.
Ehe.
from outside.
Nampenda kutoka kwa roho wangu.
Yeah. Sasa aliona pesa? Unaona?
Hakuna, mimi sijai mcheat hata siku moja.
Na sasa unajua kijana pia vile ilifika hivyo, kijana pia aliamua sasa kumpenda.
Sasa hiyo miaka 4 yote huyu alienda wapi?
Kapoa.
Hizo miaka 4 ambaye zilikuwa sasa mama alirudi, maisha yake ilirudi sasa, kazi ilirudi kaisha.
Mimi sijawahi mcheat hata siku moja.
Unaona? Kazi ya mama ilirudi ikaisha.
Ikaisha aje?
Kuna tu vile ilikuwa hapo ngumu.
Sasa unaona mimi nilikuja, nilikuwa nataka pesa. Hakuna mwenye anaweza taka maisha ya umaskini. So pia mimi wakati nilifika pale nikaona familia yao iko na pesa. Mimi nilienda pale sababu nilikuwa nataka pesa. Hey.
Na babangu si alikuwa na babangu alikuwa anampatia pesa.
Mimi nilikuwa nataka pesa. Singekubali nimetoka Kenya nimefika Germany tena nirudi Kenya kama nahangaika.
Babangu alikuwa anampenda sana.
Unaona?
Ngoja kidogo. Mam, nataka tukiongea ama huyu akiongea kuwa kimakini sana, kuwa kimakini.
Yeah.
Sikia anasema nini. Sawa, unakuwa kimakini sana. Hiyo ndio utajua ukweli ni gani na uongo ni gani. Sawa.
Daktari, kiukweli wacha niseme ukweli.
Aha.
Jue ni daktari na nimetembea na wewe saa hii umenisaidia, nilikuwa kwa wheelchair, sitaki kudanganya.
Na ukidanganya ni hivyo.
Mimi wakati nilitoka Kenya, tulikuwa tunahangaika mbaya sana. Na venye umesema ukweli, babangu alikuwa anafanya nini kazi ya choo huko. Na mimi wakati aliniita nikafika pale. Na tukakaa na yeye kidogo, akaniambia amepata mwanamke mwingine nafaa nikae naye. Na akanielezea vizuri sana. Familia ya watu ni matajiri, wako masonko kabisa.
Babangu ni tajiri.
Unaona? So pia mimi akaniambia, na pia mimi nikatumia akili yangu yote. Nikamwambia, "Dad, sitakuangusha." Unaona? Sababu mimi nataka pesa. Hakuna mwenye anaweza tamani maisha ya umaskini. Wakati alinionyesha madam, tukaenda na madamu kwao, nikasoma soma, nikasoma soma, nikasema hapa siwezi toka bure. Unaona? Juu hata ukiangalia huyu madam, hata kama nilikuwa nampenda, sio rika yangu. Na mimi nikamdanganya, akaingia box na yeye pia nikampenda.
Hakuna, mapenzi haina rika, mapenzi haina rika.
Unaona? So mimi nilikuwa nimekaa na yeye lakini nilikuwa nampenda kabisa. Nilikuwa nampenda.
Hata saa hii unanipenda na ninakupenda.
Saa hii sikupendi. Nilikuwa nampenda mbaya sana.
Nakupenda na unanipenda.
Lakini nilikuwa pale sababu familia yetu pia ipate nini?
Tunapendana, tunapendana. Ambia daktari ukweli, tunapendana.
Ipate pesa. So wakati nilipatana na yeye, na yeye pia kumbe ikafika mahali ananichezea.
Babangu alikuwa anakupatia pesa mpaka saa hii.
Mimi hata tangu tupatane na yeye, tangu niingie Germany, hakuna mwanamke yoyote nimewahi enda nayo isipokuwa huyu.
Hakuna, sijawahi kukuchezea hata siku moja. Hata siku moja sijawahi kukuchezea. Hakuna. Hakuna.
Lakini yeye mimi mahali ilifika sasa nikakasirika kabisa.
Sijawahi kukuchezea. Wacha uongo. Sijawahi kukukosea na sijawahi kukucheat.
Pia mimi nilianza kupata pesa zangu, niko na gari zangu, niko na gari tatu.
Sijawahi kumcheat. Na babangu mpaka saa hii anamsupport, anampeaga pesa.
Unaona? Na hata babake nilimwambia mahali imefika, napenda msichana wako na tutarudi na yeye Kenya.
Hata saa hii. Hata anampenda. Anampenda sana.
Na babake alikubali. So mimi nilikuwa pale sababu ya pesa. Na mahali imefika saa hii hakuna chenye wanaweza nifanyia.
Ambia daktari ukweli.
Mimi nimeshatengeneza pesa zangu. Sisi Wajaluo sisi tuko na vimila. Ukipata bibi yako na mtu huwezi kubali.
Mtoto ni wako, mtoto ni wako, mtoto ni wako, mtoto ni wako.
Na hiyo kitu inakuanga uchungu sana kwa wanaume. Nilimpata mara ya kwanza, nikamsamea na akanibembeleza tukarudiana na yeye.
Ulinipata
Tena mara
Mara ya pili.
nikikucheat, nikakucheat tena mimi nikakucheat.
ya pili my friend akanipigia simu. Kuja mahali fulani fulani utapata bibi yako kama ako na mtu.
Sijawahi hiyo naye, sijawahi kukucheat.
Na nilienda.
Daktari mwambie aongee ukweli.
Daktari, what is going on?
Yes.
Sija.